Na asante sana William Akos. Mtazamaji, je, unajua msamiati unaoambatana na kuvamiwa ama fujo za mitaani na mijini? Basi leo mwanahabari wetu Frinary Kithinji kutoka katika kaunti ya Kiambu anatutia skuli na hoja za hapa na pale na wenyeji wa maeneo hayo ili kufahamu kiwango cha uelewa wao wa lugha na ashrafu ya Kiswahili. Mtazamaji wangu, sikiza hii ngoma.
Mtazamaji wa runinga NTV, kama tulivyoshuhudia hivi majuzi jijini Nairobi, kumekuwa na visa vya uhalifu ambavyo vimekithiri. Hivi leo basi nimekutana na wazalendo kindakindaki ili tuweze kuchambua kwa pamoja msamiati unaohusiana na wizi. Habari kaka?
Nzuri.
Ehe, mimi naitwa MC Frinary, balozi wa Kiswahili. Hebu niambie kaka, kuna watu ambao wanawapokonya watu vitu hasa unapokuwa umekiweka ndani ya mfuko. Tuseme kwa mfano umekiweka ndani ya mfuko kisha anakichopoa, anakitoa ndani ya mfuko kisha anaenda. Huyo mtu anamhitaji kwa Kiswahili sanifu.
Huyo kwa Kiswahili sanifu anaitwa mnyakuaji.
Mnyakuaji. Na dada, hebu tuone kama dada anajua. Kaka, hebu jaribu tu. Asemeni mchopozi.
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 Huyo ni mchopozi ambaye anachopoa chopoa. Kuna wengine dada, wapo Wakenya wengine ama wapo watu wengine ambao kazi yao ni kuweza kuchukua vitu kwa nguvu, yani kwa mabavu, wanatumia nguvu kuchukua kitu kwako. Mtu huyo tunamhitaji kwa Kiswahili sanifu. Kwa kimombo anaitwa robbers. Kwa Kiswahili? Hebu kaka.
Ule ni mwizi tu.
Ni mwizi tu.
Huyo mimi nafikiria kama ni mbabe fulani hivi.
Semeni jambazi.
Jambazi.
Huyo ni jambazi, wakiwa wengi majambazi.
Majambazi.
Wakiwa wengi ni majambazi. Hebu tofautisha basi jambazi na jangili. Wengine wanasema jangili. Unajua kuna wengine wanasema jangili, huyu ni jangili, yani kumaanisha mwizi.
Jangili mnaweza sema ni ule mtu ana ile nia ya, yani ako na ile tuseme tutasema vipi? Yani ako na ile tabia yani ya ujangili yani, ya wizi yani.
Wizi. Basi kuna tofauti kubwa sana mtazamaji ya jangili na jambazi. Jangili ni mwindaji haramu. Huyo ni msasi haramu ambaye anawinda bila idhini ya serikali. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Basi hebu niambieni kabla tutamatishe kabisa. Nitajieni methali mbili zinazohusiana na wezi ama wizi. Siku za mwizi?
40.
Siku za mwizi ni 40.
40.
Na ipo nyingine sema pwagu.
Pwagu pagawa.
Pwagu hupata pwaguzi.
Pwagu pwaguzi.
Pwagu hupata pwaguzi.
Pwagu hupata pwaguzi.
Yaani ukijifanya mwerevu unapata wengine werevu hata kuliko wewe zaidi.
Zaidi.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Basi mtuambia vipi wa Kenya mahali pote walipo?
Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe.
Kabisa. Tena kwa mara ya mwisho.
Kiswahili kitukuzwe,
kisifukuzwe.
Basi nikiripotia runinga NTV, makala ya NTV Mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, balozi wa Kiswahili.